Siku ya Vijana Kimataifa ni wazo lililopendekezwa na vijana waliohudhuria mkutano wa vijana wa kimataifa uliofanyika katika mji wa Vienna nchini Austria mwaka 1991. Mapendekezo hayo yaliwasilishwa na kupata baraka katika mkutano wa mawaziri wenye dhamana ya maendeleo ya vijana duniani uliofanyika tarehe 8 hadi tarehe 12 Agosti 1998 katika mji wa Lisbon, Ureno. Ilipofika tarehe 17 Disemba 1999, pendekezo hilo liliwasilishwa katika kikao cha 54 cha Baraza la Umoja wa Mataifa na kutolewa azimio rasmi la namba 54/120 la kuazimishwa kwa sera na programu za vijana, ikiwemo pia kuitangaza tarehe 12 Agosti ya kila mwaka kuwa ni siku ya vijana kimataifa. Ujumbe wa siku ya vijana kimataifa kwa mwaka 2022 ni jenga mshikamano baina ya vizazi ili kujenga dunia ya rika zote. Ujumbe huu una lengo la kusisitiza uwajibikaji na mashirikiano ya rika zote katika kuleta mafanikio ya malengo endelevu ya dunia bila ya kuiacha rika yoyote nyuma. Ujumbe huu pia utakuza uelewa wa baadhi ya vikwazo vinavyosababishwa na kutokuwepo kwa mashirikiano na umoja baina ya rika ambayo huathiri maendeleo ya wote. Nikisema wote namaanisha vijana, wazee na watoto. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limebaini kuwa kuna tatizo kubwa la kimtazamo na kimatendo baina ya watu wa rika moja na jingine linalopelekea kudumaza maendeleo katika jamii. Katika hili husababisha unyanyapaa na kutelekezwa kwa wazee, kutoshirikishwa kwa vijana katika maamuzi yanayowahusu, udhalilishaji na utelekezwaji wa watoto na kuachwa nyuma kwa baadhi ya rika katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa mwaka 2022, maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa yameambatana na zoezi la sensa ya watu na makazi lililotarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti 2022. Zoezi hili ni muhimu sana kwa maendeleo endelevu ya Tanzania, hususan kwa vijana ambao wanabeba zaidi ya asilimia 35 ya wananchi wa Tanzania. Hivyo, kupitia maadhimisho haya, vijana wanaelimishwa na kuhamasishwa kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ili tupate takwimu zitakazowezesha serikali na wadau wengine kupanga kwa usahihi mipango ya maendeleo ya watu wake katika sekta ya elimu, afya, ajira, miundombinu kama vile barabara, nishati na maji safi na salama. Katika kufanikisha maadhimisho ya mwaka huu, wizara kwa kushirikiana na wadau na washirika wa maendeleo ya vijana tumedhamiria kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Vijana Zanzibar kuanzia tarehe 7 Agosti, yaani kesho, hadi tarehe 12 Agosti 2022 kwa kutekeleza shughuli zifuatazo. Tarehe mosi hadi tarehe 6 ambayo ni siku ya leo, tulikuwa na mijadala ya vijana mitandaoni kuhusu siku ya vijana, afya, uwezeshaji wa kiuchumi, education na leadership. Tarehe 6 hiyo hiyo mkutano na waandishi wa habari juu ya siku ya vijana ambao ndio huu nafikiri muda huu tunaofanya. Lakini pia asubuhi tulikuwa na mdahalo wa kijana imara, nguvu ya kiganja. Tarehe 6 mpaka tarehe 8 mafunzo ya kazi za kujitolea kwa vijana pamoja na usafishaji wa mazingira na upandaji miti. Maeneo mbalimbali ya mambo hayo yatafanyika. Nikisema kwamba labda mafunzo ya kazi haya yatakuwepo Chwaka, huko ambako watashiriki vijana katika kutekeleza majukumu tuliyoyakusudia. Tarehe 7 mwezi wa 8 2022 tutakuwa na bonanza la vijana ambalo bonanza hili litaanza na makachu Forodhani, lakini baadaye kutakuwa na matembezi ambayo yataanzia Kisonge hadi Amani Stadium. Na tutakapofika Amani Stadium kutakuwa na michezo na burudani mbalimbali zinazohusu vijana. Tarehe 8 mwezi wa 8 2022 kushiriki ujenzi wa taifa kituo cha mafunzo cha vijana ambacho kituo hichi kipo Bweleo.
Mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi B. Tarehe 8 mwezi wa 8 2022, kongamano la U-Report na fursa kwa vijana ambayo itakuwa wa mkoa wa Kusini Pemba. Tarehe 8 mwezi wa 8 2022, mafunzo ya uongozi kwa viongozi vijana katika ukumbi wa Maido. Tarehe 8 mwezi wa 8 2022, kutakuwa na mjadala wa upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi katika wilaya ya Kati. Tarehe 8 mwezi wa 8 2022 hiyo hiyo tutaendelea na usafi katika maeneo ya fukwe za bahari Bweleo. Tarehe 8 hiyo hiyo kutakuwa na ziara ya vijana wa wilaya ya Kati katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yatafanyika Dole. Tarehe 8 bado tunaendelea na shughuli zetu katika tarehe 8 ambayo kutakuwa na kufanya shughuli za usafi katika hospitali ya Kivunge au ni vijana kutoka Kaskazini A. Lakini tarehe 8 hiyo hiyo tutamalizia na fainali ya baraza la vijana ambalo litafanyika katika uwanja wa Amani. Tarehe 9 mwezi wa 8 2022, mafunzo ya ujasiriamali wa kijamii na kujiajiri ambayo yatakuwepo Michezani Mall. Tarehe 9 mwezi wa 8 2022 itaendelea kongamano la U-Report na fursa kwa vijana ambapo litakuwepo mkoa wa Kaskazini Pemba. Tarehe 9 mwezi wa 8 2022 kutakuwa na bonanza la kuhamasisha vijana juu ya chanjo, umuhimu wa sensa na kujiunga na mabaraza ya vijana ambayo hili litafanyika Mwera, wilaya ya Magharibi B. Tarehe 10 mwezi wa 8 2022, mafunzo ya uhamasishaji wa fursa za kiuchumi na umuhimu wa sensa Kaskazini Unguja. Tarehe 10 mwezi wa 8 2022, kongamano la U-Report na fursa za vijana mkoa wa Kusini Pemba. Tarehe 10 hiyo hiyo kutakuwa na majadiliano ya vijana 20 Pemba na taasisi za kiserikali zitakazofanya kazi eneo la uraia na uongozi ambalo litakuwepo Chake Chake Pemba. Tarehe 10 mwezi wa 8 2022 kutakuwa na usafi wa mazingira eneo la kituo cha daladala Koba Makunduchi. Lakini tarehe 10 hiyo hiyo tutamalizia na taarifa maalum ya siku ya vijana kimataifa 2022 katika ukumbi wetu wa ZBC ambapo tunategemea Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo atatoa taarifa hiyo. Tarehe 11 mwezi wa 8 2022 kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya Kitope. Tarehe 11 hiyo hiyo tutamalizia na kongamano la U-Report na fursa za vijana mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini tarehe 12 tutahitimisha kilele chetu cha siku ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani kwa mkutano wa vijana wa kuadhimisha kilele hicho ambao utafanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Mnazi Mmoja Zanzibar. Mgeni rasmi tunatarajia kuwa ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba nitoe wito kwa vijana na jamii kujitokeza kwa wingi katika bonanza la vijana Zanzibar litakalofanyika kesho Jumapili tarehe 7 mwezi wa 8 2022 saa 9 kuanzia Kisonge hadi uwanja wa Amani. Na tujitokeze kwa wingi kuungana na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika maadhimisho ya kilele cha siku ya vijana kimataifa kitakachofanyika siku ya Ijumaa tarehe 12 Agosti 2022 saa 1:30 asubuhi katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Mnazi Mmoja Zanzibar. Mwisho, napenda nitoe wito kwa vijana na jamii kujitokeza kwa wingi katika sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.